Sasa nikamaliza na Kibaki, nikamaliza nikafanya kazi na Uhuru Kenyatta. Tumefanya na yeye na hakuna siku alikosa kuja Labor Day, but you must put on a lot of pressure. Yeah, mtu unafanya na yeye but you must pressurize. But a good man. Tatafuta njia yake, na nikaambia nyinyi 2017, let us amend the constitution for the retiring young men in politics. Tusipopindua hii katiba, huyu Uhuru atasumbua sisi. I said, nafikiri Kenyans walisikia. When I said tubadilishe katiba, tuangalie President Young akiretire, tumuengage na tuweke ka clause ya kwamba he cannot come back to politics. Watu wakasema mimi nasema hivyo, labda mimi ni rafiki ya Uhuru, nataka tubadilishe katiba. Because our president retires with a lot of friends and with a lot of money. Saa hii mtu anampa serikali ya Kenya Kwanza kichwa ni huyo Uhuru Kenyatta. Huwezi kumuona. So what I said has come to pass. Eh? Na mnataka kuweka vitu vya ile, lazima muone mbele.